Rais wa Marekani Joe Biden atazungumzia masuala muhimu ya sera za ndani na za kigeni yanayohitaji kupewa kipaumbele wakati wa mkutano wake na rais mteule Donald Trump Jumatano. Biden pia huenda akachukua nafasi hiyo kumsihi kuendelea kuisaidia Ukraine baada ya kuchukua madaraka, mshauri wa usalama wa kitaifa Jake Sullivan amesema Jumapili. Trump wa chama cha Republican ataapishwa kuwa rais hapo Januari 20 baada ya kumshinda mgombea wa chama cha Democratic, naibu wa rais Kamala Harris. Kwenye mahojiano ya Jumapili na televisheni ya CBS kipindi cha Face the Nation, Sullivan alisema kuwa ujumbe mkuu wa Biden kwa Trump utakuwa kukabidhiana madaraka kwa njia ya amani, wakati pia wakishauriana kuhusu kinachoendelea Ulaya, Asia na Mashariki ya Kati. Ingawa hakueleza kwa kina kuhusu mazungumzo ya viongozi hao, alisema kuwa suala la vita vya Russia na Ukraine ni lazima liwepo kwenye ajenda yao. Trump pia wakati wa kampeni aliahidi kumaliza vita hivyo, ingawa hakueleza ni kwa njia gani. Sullivan pia alisema kuwa Biden ana nafasi katika siku 70 alizobakisha madarakani ya kushawishi bunge pamoja na utawala ujao kuhusu umuhimu wa kuendelea kuunga mkono Ukraine kwa kuwa kutofanya hivyo kunahatarisha Ulaya.